Ya mpendwa mtazamaji wangu wa PCEA Online TV, kama mnavyoona imekuwa njema sana, imekuwa baraka. Tumebatiza leo watu wanne. Kwa namna hiyo wamepata haki yote na wameokoka, na imekuwa baraka sana kwa jambo kama hili. Maandiko yanasema enendeni ulimwenguni mote mkihubiri Injili, mkiamini aaminiye na kubatizwa ataokoka, yeye asiamini atahukumiwa. Kwa hiyo ni kazi yetu kuihubiri Injili na kuhakikisha watu wanaokoka na kubatizwa kwa maji mengi. Mungu akubariki, endelea kuhubiri Injili kila kona. Na mmoja wao alikuwa anaitwa Hemedi, lakini sasa amebatizwa ameitwa Paulo, mhubiri wa Injili.
Labda niseme maneno machache kwa ajili yenu mnaokwenda kubatizwa. Maandiko yanaposema kwa habari ya ubatizo, kwetu sisi wa Kristo inabeba picha pana sana. Sehemu moja ambapo tunaita utume mkuu, the Great Commission, ambapo Yesu anaambia wanafunzi wake, enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Inamaanisha swala la ubatizo ni swala ambalo linamuhusisha Mungu katika sifa ile ya utatu. Utatu wote unahusika. Roho Mtakatifu naye akitokea ubatizo akashuka, na Mungu Baba naye akaitikia akasema, sauti yako huyu ni mwanangu mpendwa. Inamaanisha wewe unapokwenda kubatizwa mahali hapa, mbingu zinahusika na ubatizo. Kuna baraka kubwa sana za ubatizo kwa mtu yote aliyemwamini Kristo. Maandiko yanasema kwa njia ya ubatizo tunaitimiza haki yote. Wewe tayari ulipomwamini Kristo, tayari wewe ni mtoto wa Mungu, lakini kuna haki za msingi za wewe Mungu kukumiliki kwa njia hii ya ubatizo. Anasema huyu sasa ni mwanangu aliyetimiza haki zote za kuwa mwana mbele zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mnapokwenda kuliingia jambo hili, ingieni kwa jinsi ya roho, kupokea baraka zangu za kimbingu za kutimiza haki yote na mimi kufanyika kuwa mtoto wa Mungu mkamilifu. Ya kwamba leo mbingu zikufungukie, leo uisikie sauti ya Mungu, leo upokee baraka za Mungu. Mara nyingi tukikuja kubatiza watu hapa na kuna mengi huwa yanatokea. Unajua tukiwabatiza tu wanajazwa na Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha. Wengine tukiwabatiza wanatikia hilo jambo, na kama kuna chochote cha giza kinaachia na ya Mungu huwa yanashuka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninyi mnaenda nanyi kubatizwa leo, mnapokea haki ya kuingia kwenye kundi la watoto wa Mungu ili Mungu awamiliki muwe wake kweli kweli. Haleluya. Tukishaomba na kusema Mungu, mahali hapa hii bahari tumeitenga na kuweka wakfu kwa ajili ya tendo la watumishi wako wa kuja kubatizwa. Alafu tukishafanya maombi hayo tutakuja sasa kusema mje. Ukija la kwanza ambalo utawajibika, utatuambia jina lako ni nani ambalo nitakubatiza, sawa eh? La pili ambalo nalifanya mimi na mtumishi ambaye tutahusika pale ni kukushika, yani wewe usiwe na wasiwasi, ujiachie kama mtoto mchanga, au tazama kama tutakushikilia, lakini wewe utawajibika kufumba mdomo na kukamata pua yako. Ukinywa maji sio jukumu letu, wewe kutimiza matakwa yako. Kizama watasema sisi ndio tukutimiza matakwa yetu, lakini sisi tutatimiza ya kwetu yote. Wewe fumba mdomo na pua. Alafu mimi nitafanya na wewe moja kwa njia ya wokovu amekuamini wewe, lakini tena kwa njia ya ubatizo wanafanyika kuwa watoto wako katika kundi lako, ili waweze kuitimiza haki yote na wafanyike kuwa wana wako kweli kweli. Maandiko yanasema kwa njia ya ubatizo tunakufa na kufufuka pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Nami Bwana naomba kwa tendo hili ukiwa maisha uwabariki kwa watoto wako.
Tawala mwenyewe Bwana. Oh, jambo moja ili Baba Yehova, Tawala mwenyewe Bwana Yesu wetu, tawala mwenyewe Yesu wetu, Yesu.